Mimi naitwa Wakili Thomas Msasa, nikishirikiana na Wakili Eliuta Kivyiro tunasimamia kesi ya Baba Levo. Leo ilikuwa kwa ajili ya kusikilizwa kwa rufaa yake na rufaa yake imesikilizwa, na tulikuwa na sababu kuu 8 za rufaa, lakini tumeweza kuziunganisha zingine zikabaki sababu kuu 6 za rufaa. Sababu kuu 5 zote tumeziongea leo, lakini sababu ya mwisho hatukuweza kuiongelea kwa sababu Mheshimiwa Jaji alipata uzuru wa kikazi. Kwa hiyo imepangwa tarehe 11 kwa ajili ya kuja kumalizia sababu yetu ya rufaa moja, halafu na upande wa serikali jamhuri nao watajibu sababu zetu za rufaa, basi then kesi itapangwa kwa ajili ya uamuzi. Sababu kuu ambazo tumeshaziwasilisha, sababu ya kwanza ni swala la kwamba wazee washauri wa baraza hawakuwa consulted wakati hukumu inaandikwa na Mheshimiwa Hakimu wa Mahakama ya Mwanzo. Lakini sababu ya pili ni kwamba maasesa walifanya examination in chief na cross examination of which hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Lakini hoja nyingine ambayo tumeileta ni kwamba shauri halikuthibitishwa bila kuacha shaka la aina yoyote. Kwa tumeelezea kwamba kulikuwepo na utofauti wa maelezo ya mashahidi kama yalivyo kwenye mwenendo. Lakini sababu nyingine ambayo tumeitoa ni kwamba hukumu iliyotolewa na mahakama ya wilaya ilikuwa ni illegal kwa sababu haipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa sababu hizo tumeiomba mahakama iangalie. Na sababu ya mwisho ambayo tutakuja kuielezea ni suala la mamlaka ya mahakama ya mwanzo kusikiliza kesi hiyo, kwa sababu tendo lilifanyika ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji na alifikishwa kituo cha polisi cha Central ambacho kiko ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini cha kushangaza, chaji ilikuja kuandikwa na kituo kingine cha polisi ambapo mtuhumiwa hakuhojiwa kwenye hicho kituo na wala hajawahi kufikishwa kwenye hicho kituo. Kwa hiyo tunataka mahakama pia itatueleza kama hiyo inaruhusiwa, kwamba unakamatwa kituo fulani cha Kigoma mjini, unahojiwa Kigoma mjini, kila kitu kinafanyika Kigoma mjini, halafu unashitukia chaji inaandikwa Mahembe, unapelekwa mahakama ya Mahembe, unatolewa Kigoma mjini kupelekwa Mahembe. Kwa hiyo hayo yote mahakama itatueleza kama for the interest of justice kwamba hicho kitu kinaweza kikaruhusiwa. Kesi imeahirishwa kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji kwa upande wetu kumalizia sababu yetu ya rufaa, halafu na wao upande wao watajibu sababu zetu za rufaa, halafu baada ya hapo na sisi tutajibu majibu ambayo watakayoyatoa, halafu kesi itapangwa kwa ajili ya hukumu. Lakini kesi itaendelea kwa ajili ya usikilizwaji tarehe 11 ya mwezi huu.